Hivi uone kama kuna utofauti hapo? Ule muda ambao unaenda kuutumia kwenda kukaa pale kubandika kope kwa waha, tumia muda ambao kukaa ndani na mke, na mume wako akwambie wapi unapokosea. Hamna hata aibu, angalie kwanza. Hivi nyinyi kweli hizo ndoa zenyewe mnawaibisha kweli makungwi zenu nyinyi? Nyinyi mna haki kule kukaa kwenye ndani ya ndoa? Eh? Sasa basi fanyeni kama akijatokea kitu, achieni ambao tunaujua kumiliki wanaume za watu tupate nafasi ya kuwasaidia, kwa sababu nyinyi mmeolewa kwa kutumia makosa. Hem, tuondoke. Waone kwanza.
Ipo siku yako.
We nini we tena, wewe ndio usiongee kabisa.
Mima itakukamata.
Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Muangalie kwanza sura yake ilivyokuwa. Jamani, yaani mimi nitamsombea mume mpaka baba yake mzazi huyu. Yaani jui kumbe huyu eh. Hey.
Lakini Saumu, kiukweli mimi ninampenda sana mdogo wako, na nilikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yake. Nimejitoa kumbeba na kumpa thamani kama mwanamke ambaye anatakiwa aheshimike katika jamii. Tatizo nini?
Bwana Maji Mengi, nimejaribu kumshawishi sana. Nimetumia ukubwa wangu, nimetumia akili zangu, nimetumia busara kumshawishi, lakini ndo kama hivyo amekataa. Lakini mimi ninachoamini, Mima ni mtoto. Watu tu nje huko wanamuona Mima mkubwa, lakini Mima ni mtoto sana, na imani taratibu tu atatuelewa, atakuelewa tu. Tuwe na subra.
Unajua, ni bora mimi ningekuwa ni muhuni kusema kwamba nakuja nachezea na muacha na kwenda, lakini dhamira yangu mimi ni njema. Nataka nimchukue, tufuate taratibu zote za kidini, nimuoe, nimweke ndani, awe kama mke wangu rasmi kabisa, na nataka nimbadilishe kwa vingi, na ndio maana nikasema nije kwako kwa heshima ili niweze kuitengeneza hii nafasi. Sasa
Lakini ule ni utoto tu ambao unamsumbua. Atakuwa sawa, niamini mimi.
nakuomba basi, kwa kadri ambavyo utaweza, jitahidi sana kumbembeleza, kumwelewesha, basi hata akili yake iweze kupevuka. Nia yangu mimi ni njema kabisa kwake. Naomba nisaidie sana dadangu.
Wewe usijali. Tutakutana pale pale. Kikubwa tu kigiza kiingie basi. Da, poa baadaye.
Pale pale chochoroni mlipoonana juzi.
Na wewe umejuaje?
Cha usiku. Huu mtaa wetu ni mdogo. Tena mdogo haswa. Yaani jambo hata ulifanye usiku wa manane, kesho asubuhi kila mtu kajua. Kuanzia watoto mama, yaani mpaka watu wazima, kila mtu asubuhi kashafahamu kwamba cha usiku nini kafanya jana usiku. Yaani ukipita huko mtaani, Mima huyo shoga yake cha usiku, cha usiku huyo shoga yake Mima.
Mima, si kila mtu ana uwezo wa kwenda kulipa pesa gesti. Na isitoshe unakuta ana uhitaji. Lazima apate huduma ili tu kuridhisha na yeye moyo wake ama mwili wake.
Mungu wangu hivyo una akili kweli? Kwa hiyo sasa hivi imekuwa huduma, yani we mama mtoa huduma, kwamba yoyote akitoka huko tu mwenye mishida yake alobobea huko mwenye mishida yake, hujui wapi mama, hakupeleke gesti mama, hasikupeleke gesti, wewe chochoroni tufunu sokoni pale hadharani mbele za watu, wewe ina maana unafunuliwa. Yani hata hapa tulipokaa sisi, wewe ina maana uwezo wa kufunuliwa unao.
Unajua umenitia aibu. Yaani umenitia aibu, aibu, aibu. Sijui mimi nafanya nini. Mimi sijakufundisha uwe hivyo. Cha usiku mimi nilichokufundisha wewe kwamba ukutane na mwanaume ambaye mwenye akili zake timamu, akuchukue hapa uende ukampe huduma huko, halafu yule mwanaume akitoka pale aende akamfundishe mkewe. Lakini wewe imekuwa tofauti kwamba sasa hivi unamchukua hata mvulana tu ambaye alishaanza kubalee, umchukue tu kwa vile hana hela ya gesti, kumchukua kwenda kufunuliwa huko kichochoroni. Tena basi bora tange kwa mwanaume wa maana Masisa na ule mwili wake. Amekupa nini wewe cha maana?
Nitajirekebisha.
Shauri yako. Endelea tu. Leo chochoroni, kesho huko hadharani, hapa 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 tulipokaa hadharani. Mtu akija tu hapa mkielewana, funua funua, funu funu, mnaelewana. Ha, mwanini huyu jamani? Yaani hivi anajua mtoto mimi nampenda kiasi gani ndio maana namuongelea. Wacha usiku.
Kwangu chakula kitamu. Japokuwa pia huwa najua wewe kwenye kupika chakula kitamu kama wewe tu.
Wewe unapenda tu wali na maharage.
Naelewa.
Hauongopi. Unajua nini?
Mke wangu kupika.
Basi upende.
Atakaye kuzidi wewe. Nenda hiyo.
We Mima, hiyo adabu ya wapi? Hiyo heshima ya wapi Mima? Yaani unaona nipo na shemeji yako na unanifanyia israfu hiyo?
Yaani akupika leo mnajua. Baba mtamu. Amen. Sija baba na siku nyingi.
We kwa nini una adabu?
Jamani.
Kwa nini una adabu? Umeshindwa kuniheshimu mimi, basi hata shemeji yako unashindwa kumheshimu?
Linga. Linga. Afu uone.
Mima, umezidi. Umezidi.
Asante.
Astaghfirullah alazim. Mke wangu katika mtihani mzito. Huu mtihani mzito. Huu mtihani mzito sana mke wangu.
Nimeshindwa kuwa mlezi wa Mima.
Hili jambo mimi nitalishughulikia. Halitaisha tu.
Kwa hiyo nimeshachukua ume zenu, kwa nyinyi mnatakaje kwa mfano?
Mnaniumiza! Mnaniumiza! Najua mnaniumiza! Najua mnaniumiza!
Unajua uchungu wa mme. Unajua uchungu wa mme. Unajua uchungu wa mme. Yaani unichukulie mume wangu mimi.
Nikuonyeshe leo kama mimi siongei tu na vitendo. Wewe malaya wewe. Sasa kwa sababu mimi professional kuchukua na ume. Unasema unasema mimi nakuua. Nakuua. Tena kutoka kwa sababu kabisa. Kwa bwana wangu kama mimi.
Sawa, umeniweza.
Niachie! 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 Unaelekeza kwa